Mwandagasi.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Bwana ndugu yangu Mwakilembe, huku tupo sisi, huku tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo ndugu yangu Mwakilembe, tulikuwepo.
Mbona nasikia huko pizza imewatokea watu puani huko Ukraine huko. Imekuwaje kuwaje bwana?
Ukraine ni mwana kulitafuta na yeye ndo ametafuta hilo. Kwa hiyo yanayoendelea yeye ndo ameyatafuta hayo. Nadhani sasa hapo hakuna mtu wa kumlaumu kwa sababu Ukraine yeye Zelensky ni mwana kulitafuta. Atamlaumu nani tena? Na Vladimir Putin ameshafungulia koki sasa. Ameshafungulia koki, utamlaumu nani ndugu yangu Mwakilembe? Kwa sababu Ukraine yenyewe haikuwa pale ilipo. Ukraine yenyewe ilikuwa imeshajiandaa kivita tangu mwaka 2014, wanasema baadhi ya wataalamu kwamba Ukraine yenyewe pia vile vile Mwakilembe ilikuwa imejiandaa kivita tangu mwaka 2014. Utakumbuka tukio kubwa la mwaka 2014 kwa matukio makubwa mawili. Kama unakumbuka, mimi na matukio makubwa mawili kwenye upande wa sababu wa kivita na historia ya dunia. Tukio la kwanza ilikuwa ndio hilo Urusi ambao ni Wagner hawa hawa wa Wagner ambao jana tumewazungumzia, tukasema kwamba Wagner wanafadhiliwa na nani? Nani mfadhili wa Wagner? Yuko bwana mmoja akanijia juu sana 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 kwamba tunajadili mambo ya kijinga, tunaacha kujadili mambo ya ukuu wa Mwafrika. Nikamuuliza, mambo ya ukuu wa Mwafrika unayafahamu? Mambo ya ukuu wa Mwafrika wewe unayajua? Kwa hiyo sikujibiwa mpaka hivi ninavyoongea. Lakini tukio la kwanza ni hilo ambalo Wagner walichukua Crimea kwa muda wa siku 4 tu. Operation ya siku 4, kwa siku ya 7 Crimea ilikuwa yote imeondoka katika mikono ya Vladimir Putin ama mfua vyuma. Mwaka huo huo wa 2014 tulishuhudia pia kupotea kwa ndege ya Malaysian Airlines. Kama nakumbuka, nadhani watu zaidi ya 267 masikosei walipoteza maisha. Ndege ile pia ilizua utata na changamoto nyingi kwamba nani ametungua ile ndege Mwakilembe, nani katungua Malaysian Airlines. Ikaenda songo mbingo, kuna ambao wakasema hapana, ndege hiyo imetunguliwa na waasi waliokuwa wanafadhiliwa na Urusi huko Donetsk ama Donbass. Kuna ambao wakasema hapana, ndege ile imetunguliwa na makombora ya masafa marefu ya Urusi ameitungua ndege ile. Kuna ambao wakasema hapana, kulingana na hali ya hewa, kulingana na uhaba wa hali ya hewa mbaya, kwa ndege ile basi kama imepotea iliko kusikojulikana. Ndege ile Mwakilembe sababisha mvutano mkubwa sana. Matukio yote haya Mwakilembe yalifanyika mwaka 2014, kubwa kuliko ni Urusi kuchukua Crimea. Sasa kuanzia pale viongozi na pia tukashuhudia pia mapinduzi Mwakilembe, utakumbuka nadhani mwaka huo huo kama sikosei, mapinduzi ya nchini Ukraine nadhani 2014 Mwakilembe kama sikosei. Kama nitakosea basi wananzengo watanisahihisha. Mapinduzi ya kumuondoa kiongozi ambaye alikuwa anaungwa mkono na Urusi hapo hapo nchini Ukraine 2014, ndugu yangu Mwakilembe.
Alikuwa nani? Viktor Yanukovych.
Alikuwa ni Victor. Na yeye vile vile mwaka huo huo kwa upande wetu kwa Afrika nadhani tulikuwa tunajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu 2015. Sasa Mwakilembe, tukiachana na hayo, hiyo ni historia tu. Sasa unaambiwa tangia hapo sasa, tangia hapo Urusi achukue Crimea, ndio kawa mwanzo sasa wa Ukraine kuanza kujiandaa kijeshi. Kuanza kujiandaa kijeshi na kuanza kuboresha majeshi yake.
na kufungua kambi mbalimbali za kijeshi. Na moja ya kambi kubwa ambayo wamefungua ni kambi ambayo ilikuwepo hapo Bahamuti. Mji wa Bahamuti ulikuwa umeandaliwa kijeshi na kambi zilikuwa pale tangu mwaka 2014. Na ndio maana operation Bahamuti ilikuwa ni moja ya operation ngumu, moja ya operation kubwa kabisa katika operation zote ambazo zimefanyika nchini Ukraine. Bahamuti ilikuwa ni piga ua garagaza. Ilikuwa piga ua garagaza, afe kipa ama afe beki, lakini goli lazima liingie. Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Sasa mwaka 2016, 2017 pia vile vile tukasikia taarifa kwamba majimbo waasi wanaoungwa mkono na Urusi walipata kujitenga. Tunazungumzia Donbass, tunazungumzia Donetsk na Luhansk kwa ujumla. Taarifa hizo za kujitenga kwa majimbo hayo zilipigwa vita na Umoja wa Kimataifa, na Ukraine mwenyewe akasema hatakubali na hawezi kubali. Basi ukawa unafanyika msako wa kufa mtu hapo Donbass. Kipigo cha kufa mtu hapo Donbass, Warusi wengi Mwakilembe wanaokadiriwa kufika 10 wengine walifungwa, kuteswa, kupigwa ovyo ovyo hapo Donbass. Sasa Mwakilembe, tunafahamu kwamba lengo kubwa la Vladimir Putin kwenda kuivamia Ukraine sio tu kwa sababu maeneo yale ni ya kwake kimsingi ama kihistoria, sio tu kwa maeneo yale yalikuwa ni maeneo ya Urusi, so hatukuwa na Ukraine kabla hapo. Ukraine imekuja kutambulika kama kujulikana mwaka 1917, kipindi ambacho Urusi ilikuwa imepindua serikali ya Nicholas II na kuunda umoja wa Soviet ama Russian Federation mwaka 1922. Sasa hii Ukraine haikuwepo kabla mwaka 1917, haikuwepo hapo kabla. Sasa sio tu kwamba Vladimir Putin anaipigania ama anapigania majimbo ambayo ni ya kwake, lakini pia Vladimir Putin alianzisha operation maalum ya kwenda kuwasaka manyang'au nchini Ukraine ambao walihusika kuwanyanyasa na kuwaua Warusi walio wengi. Lengo kubwa la Urusi ni kuwalinda Warusi, kuwalinda watu wenye asili ya Urusi, kuwalinda watu wanaoongea Kirusi ambao wamekuwa wakinyanyasika kwa kipindi kirefu, ndugu yangu Mwakilembe. Kwa hiyo Zelensky alikuwa amejiandaa vile muda mrefu kwa ajili ya vita hivyo, alikuwa amejipanga, ni kwamba alikuwa amechelewa. Na ndio maana ndugu yangu Mwakilembe, siku moja niliwahi kusema kwamba Zelensky huyu angesubiri miaka kama 10 hivi mbele, ajiandae zaidi, yaani ajijenge zaidi. Lakini kwa umaskini ule, nchi ambayo kabla ya vita ilikuwa na GDP bilioni 100 dola za Kimarekani, uchumi wa Ukraine ni mdogo kuliko Afrika Kusini, ni mdogo kuliko Misri, ni mdogo kuliko Algeria, ni mdogo kuliko Morocco. Ni nchi moja ndogo sana ambayo GDP yake ilikuwa ni bilioni 100 kabla ya vita havijaanza. Mwakilembe, niseme wazi kwamba ndio kauli ya kwamba Zelensky anacheza uso. Ni kwamba Urusi ameshamaliza mchezo wake, sasa hivi ni utekelezaji. Hakuna mtu yoyote Mwakilembe ambaye anaweza labda akamsimamisha ama kumstopisha Vladimir Putin hapo nchini Ukraine. Hakuna. Hata watu wa karibu, washauri wake, hakuna. Mwakilembe, tukumbuka wapinzani wote nchini Urusi waishakamatwa, wako ndani, wengine wamekimbia ile nchi. Lakini mpaka sasa hivi hakuna mtu ambaye anaweza akamshauri Urusi abadili msimamo wake, abadili mwenendo wake. Hakuna hata siku moja, mpaka pale ambapo operation hii ambayo operation maalum itakapokamilika, hatujui itakamilika lini. Lengo lingine kubwa Mwakilembe ilikuwa ni kuidhoofisha Ukraine kiuchumi na kumzuia Ukraine asiweze kujiunga na Umoja wa Ulaya na kumzuia Ukraine asiweze kujiunga na Umoja wa NATO. Ilikuwa kama mbinu ambayo Urusi ameitumia kutuma ujumbe wa mataifa magharibi kwa kama Urusi ya sasa ni tofauti na Urusi ya zamani. Urusi ya sasa ni Urusi ambayo iko chini ya Vladimir Putin. Sasa tarehe 24, tarehe 27 usiku huo kuna ndege kubwa Mwakilembe niliripoti hapa mimi ndani ya IBM Channel, niliripoti ya kwamba kuna ndege kubwa Mwakilembe imeripotiwa kuzunguka zunguka kwenye anga la Ukraine. Na ndege hiyo kwa taarifa zipo ni kwamba hata rada ama satellite za Ukraine hazikubahatika kuiona ndege hiyo kwa macho. Hata vile ving'oa, zile sensor ambazo zina sensi na kupiga ving'ora kama mashambulizi yanakuja, pia hazikuweza kusensi kwamba kuna ndege ya kivita iko angani. Na ndege hii, taarifa hizo ziliripotiwa na baadhi ya vyombo vya habari nchini Uturuki kwamba kuna ndege moja inaambaambaa Katika anga la Ukraine, ndege ambayo ni ya kivita ni ndege ya kizazi cha sita, ndege hatari kabisa ya Urusi ambayo ni Su_70. Ziko nyingi, kuna Su_50, Su_60, Su_70. Ni moja ya stealth bomber ama jet fighters, ndege ambazo ni kizazi cha sita cha Urusi ambayo ndo ndege hatari zaidi kuliko ndege ambazo ndege hiyo pia inalinganishwa na ndege ambayo anayo Marekani ya B_2, ni moja ya ndege pia hatari zaidi, na B_22 ni moja ya ndege hatari zaidi kwa upande wa Marekani. Sasa ndege hiyo imeleta majanga Mwakilembe, imeleta majanga na imezua mjadala mkubwa na imesababisha dunia nzima kubaki mdomo wazi na shangaa kwamba ni kitu gani ambacho kimetokea usiku wa tarehe 27 mwezi wa 6 mwaka 2023. Mwakilembe, nchini Ukraine wamejaa mamluki wengi sana. Wamejaa mamluki wengi sana kutoka Canada, kutoka Marekani, kutoka Estonia, kutoka Latvia, kutoka Poland, lakini wengi wao pia wako wa Marekani mle ndani, wapiga picha, wanafanya tafiti, maajenti wa CIA. Sasa hawa Marekani wana utamaduni wa kukutana sehemu moja na kukaa na kupiga stori. Wanaishi nchini Ukraine kama sehemu yao, angali waishaambiwa hiyo nchi ni moja ya nchi hatari zaidi kwa sasa duniani, kwenda kupita pita ovyo ovyo bila taarifa zote zile. Waishaonywa sio mara moja, na Vladimir Putin aisha kusema kwamba Urusi anasema kwamba raia wajiepushe kukaa katika maeneo ambayo kuna mashambulizi hapa na pale. Aisha waambia hivyo. Sasa Mwakilembe, ndege hiyo ambayo ina uwezo pia wa kubeba mabomu ya nyuklia ilifanya mashambulizi katika hoteli moja huko nchini Ukraine. Katika hoteli hiyo walikuwepo wazungu wanakula pizza. Unaweza ukaimagine wazungu wamekaa wanakula pizza katika nchi ambayo sio yao, katika nchi ambayo inapigwa kila saa, wamekaa wanakula pizza. Kwa Mwakilembe pale baadhi ya majenerali wawili waliuawa pale, baadhi ya waandishi wa habari wa Marekani waliuawa pale, baadhi ya maajenti wa CIA waliuawa pale, baadhi ya watu kutoka Canada waliuawa pale. Jumla taarifa zilizopo ni kwamba watu zaidi ya 50 walikufa na wengine kujeruhiwa katika eneo lile. Na taarifa zikaja zamani baadaye, oh jamani, huyu bwana anaua raia. Nani aliwaambia raia waende katika maeneo ambayo ni hatari kama yale? Mwakilembe, hizo ndo taarifa ambazo Zelensky amechezea pua ama amechezea kichapo ama kisago ambacho hakutegemea kama angeweza kuchezea kichapo cha namna hiyo. Mimi Mwakilembe yangu ni hayo, mengine ni mengineyo Mwakilembe.
Sasa sekunde moja. Uturuki alionaje hiyo ndege?
Sasa hapo kwenye Uturuki alionaje hiyo ndege, labda taarifa alipewa. Unajua Uturuki na Urusi ni watu ambao wanashare taarifa za kijasusi kwa asilimia kubwa. Uturuki kwa asilimia kubwa anashare taarifa za kijasusi na Urusi. Kama huenda baadhi ya matukio ambayo Urusi anapanga kuyafanya nchini Ukraine, basi baadhi ya matukio huenda pia Uturuki pia akawa anayajua, sababu ni mshirika wa karibu sana. Uturuki na Hungary ni washirika wa karibu sana ambao baadhi ya taarifa huenda wakawa wanapewa kuhusu kile ambacho kinakwenda kufanyika nchini Ukraine, kwamba wao waweza wakatoa busara zao kwamba lifanyike ama lisifanyike. Kwa hiyo taarifa Mwakilembe ni rahisi wao kupata kuliko nchi nyingine yoyote duniani.
Nakushukuru sana bwana.
Haya ndugu yangu.
Asante sana.
Haya.